Afisa elimu wetu wa kata maneno na kushangaa kuona huku, wakuu wa idara mbalimbali tuliongozana hapa toka RUWASA na TANESCO na wananchi wote. Hodi. Kwanza nimefurahi mno. Miaka hii tulionayo ya sasa ya mageuzi na utandawazi, sijaiona mapenzi makubwa kwa wananchi kama ninyi kuwapokea viongozi. Hongereni sana, hongereni sana. Anayeficha malazi na mimi nawashukuru mno kwa sababu mko wazi. Mimi nimekuja kuwasikilizeni ninyi. Mimi inawezekana nisiwe na maneno mengi, nataka niyasikie toka kwenu. Kilio chenu, changamoto zenu, kero zenu, maoni yenu, maswali yenu, ushauri wenu, pongezi zenu kwa Mheshimiwa Rais na kadhalika na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Mwenyekiti, utatuongozea kikao ili mwananchi yoyote aliye na dukuduku aseme hapo, kabla mimi kama mkuu wa wilaya sijazungumza chochote, kwa sababu nikizungumza naweza kuzungumza nilicho nacho mfukoni, si matakwa na mahitaji ya wananchi. Pamoja na barua hii kuandika mahitaji.
Lenda basi Limuni, mwenyeji wa Ngalole.
Naam. Lenda.
Imetosha.
Yolenda
Basi
diwani likakako
mwanangu. Asante sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya. Asante sana meza yote kijumla, siwezi kumtaja mmoja hadi mwingine. Nimesimama hapa nina kero. Kero yangu mimi kuhusu shule. Mheshimiwa, hii shule ilikuwa inaitwa Ngalole. Na mimi nilikuwa mmoja wapo mwanzilishi shule ya Ngalole kule porini kule. Mwaka 60 hiyo. Imekuja mpaka hapa. Nimefanya mtihani wangu, nimemalizia shule wapi Lupaso kwa Mheshimiwa Mkapa, Mungu amweke pema peponi. Kwa kweli ukizingatia hali ya shule ilivyokawa ilikuwa sio vizuri, na mpaka sasa hivi endelee kwa kuwa hali hiyo kwa kweli inaniumiza sana. Mimi mheshimiwa, tumekuwa tumesoma shule.
hamwataki, wanazungumza hamwataki. Ndugu mwenyekiti, nirudie tena kuwashukuru wana na Machupa na Mzalendo kwa maelezo yenu sahihi na mazuri yanaonyesha uhai wa wananchi wa Ngalole. Mtu mzima na akili yake anayejitambua asipoeleza kinachomkereketa ameshakufa. Kuhitaji kuwa hai. Unapozungumza ndipo mtu anajua kwamba mwenzetu amepatwa na janga, tunahitaji kusaidiana naye. Lakini siku nyingine niwafundishe, tumieni kauli ya staha. Unanielewa? Hata kama mmechukizwa kiasi gani, tumieni lugha ya ungwana inayofundisha, inayoelimisha. Sisi hapa na sisi tunakuja kujifunza kwenu, sio kama tunajua kila kitu. Sisi wenyewe ni binadamu. Sisi wenyewe tumetoka kwenye familia kama hizi, tumetoka kwenye vijiji kama hivi huko tulipotoka kwetu. Lakini popote unapokwenda lazima ukajifunze mazingira ya mtu au mwananchi unapokwenda. Kabla sijajibu haya mliongea, na mimi nitaguza kuzungumza. Baadaye nitawaita wataalamu kwa sababu nina wataalamu wote hapa. Kila mtu atajibu, tutasaidiana. Lakini nizungumze ndugu zangu. Mimi naitwa Steven Isaac Mwakajumilo. Ni mwenyeji wa mkoa wa Mbeya. Niko hapa rasmi tangu tarehe 16 mwezi wa 10 mwaka jana baada ya kuteuliwa na Mheshimiwa Rais kuwa mkuu wa wilaya ya Nanyumbu. Lakini kabla hapo, ndugu zangu, wazazi wangu, nilikuwa mtumishi wa Benki Kuu ya Tanzania, lakini niliamua kuacha hiyo nikajiingiza kwenye siasa. Kwa ninapokuja hapa nilikuwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa wa Mbeya.
Nikiwa nimefanya kazi miaka 10 ndio Mheshimiwa Rais akawa amenileta huko. Moja ya jukumu ambalo la msingi ni kusimamia shughuli zote za maendeleo ya wilaya Nanyumbu, ni kusimamia shughuli zote za utawala, na ikiwa pamoja na mambo ya ulinzi na usalama, ili tuendelee kuishi kwa amani wananchi wa Nanyumbu. Ni jukumu letu kama kiongozi kuzunguka kila kijiji, kila kitongoji kusikiliza kero za wananchi, ndio jukumu letu. Lakini kwa sababu labda ratiba inaweza kubana, ndio maana inawezekana unachelewa kufika eneo fulani, unakwenda eneo fulani, watu wana kero zao, au mara nyingine unakosa, unaishia kwenye kijiji. Mimi nilikuja mara ya kwanza mwaka jana, niliishia makao makuu ya kata, nakutana na mzee Ulaya, mzee Komsha, kutana na mwenyekiti pale. Lakini unaposikia watu wana kiu cha kumtaka kumsikiliza kiongozi wao, ni jambo la kumshukuru Mungu. Ni jambo la kumshukuru nini? Mungu, kwamba wananchi wanahitaji kujua mtizamo wa serikali kuu, kwa sababu mtu pekee ambaye anaweza kujua mtizamo wa serikali kuu kuwaambia ni mkuu wa wilaya kwa niaba ya Mheshimiwa Rais. Lakini ndugu zangu wana Ngalole na Machupa na Mzalendo, changamoto kubwa ya wananchi Wananyumbu, sio Ngalole, ni kutowekeza kwenye shule, ni kutowekeza kwenye shule. Mkitaka niulize hapa, ni wangapi wamemaliza kidato cha 4 hapa? Wapo wengi. Wamepata daraja gani? Matokeo yao yakoje? Yana uhai au yameshakufa? Yamekufa. Ni mbegu umepanda haijaota.